Habari yako Tanzania, habari yako watazamaji wote wa Eagles Television na The Sniper One TV. Mungu awabariki sana na asante sana kwa ajili ya kuendelea kufuatilia vipindi vyetu katika TV yetu bora kabisa cha Eagles Television na The Sniper One TV. Mungu akutende kwa mema na Mungu akubariki. Nataka nitoe shukrani za pekee kwamba tumekuwa kwa pamoja kuanzia Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, Oktoba na Disemba. Na Mungu amekuwa mwaminifu, tumeabudu kwa mwaka mzima. Kokote ulipo, uko nyumbani, makazini, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Moyo wangu umejawa na shukrani kwa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwa mtu mwema sana, tena mtu wa maana kabisa katika maisha yetu. Maana ya shukrani ni kwamba ninaamini. Maana ya shukrani ni kwamba ninatamani. Maana ya shukrani ni kwamba nataka zaidi. Nina kiu zaidi ya kuendelea kuwa na wewe kwa mwaka 2025. Natamani zaidi wewe kuendelea kuabudu pamoja nasi kokote ulipo kupitia jukwaa letu la Eagles Television pamoja na The Sniper One Television. Mungu akutende kwa mema na Mungu akubariki sana kokote ulipo. Wewe ni mtu wa maana na ni mtu wa thamani sana. Tanzania mwenzangu na ndugu zangu wote duniani, nimekuja tu kukuambia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya. Kabla hatujaingia mwaka mpya, nikutakie mwaka mpya uliojawa na maziwa na asali, mwaka mpya uliojawa na neema na nguvu na matokeo isiyokuwa ya kawaida. 2025 kuanzia Januari mpaka Disemba ikawe ni wakati wako wa upendo na wakati wako wa kicheko. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akaachilie neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa katika maisha yako kwa ajili ya mwaka ujao, wewe pamoja na familia yako na ndugu na jamaa na marafiki na wapendwa wote. Ndugu zangu, nichukue nafasi kukuambia kwamba tumtafute Mungu, tumtake Mungu pamoja na nguvu zake. Tunaingia mwaka mpya. Januari sio mbali na Disemba sio mbali. Kinachosababisha Januari iwe mbali au Disemba iwe mbali ni imani yetu, wakati ambapo Mungu anakuepusha laana, magonjwa na matatizo na kila aina ya ubaya katika maisha yako. Kwa hiyo cha muhimu ambacho naweza nikakwambia kama nabii wako, mimi nipo kwa ajili yako kukuombea usiku na mchana, unajua nakuombea, lakini mimi ni shabiki namba moja wa tima yako. Nipo kukutabiria, nipo kuponya magonjwa yako, nipo kukulisha na malisho ya majani mabichi katika madhabahu ya Gathering of Eagles na katika madhabahu ya jukwaa la TV yetu. Ni kuombe kitu kimoja tu, ya kwamba kwa imani yako endelea kumshikilia Mungu sana na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ulimwengu wa kiroho uko dhahiri na ulimwengu wa asili uko dhahiri, lakini ulimwengu wa kiroho ni dhahiri zaidi ulimwengu wa asili. Jinsi unavyomwona nabii The Sniper, The Sniper One ambaye yuko rohoni ni asilimia 99.9. The Sniper One ambaye yuko rohoni ni zile asilimia chache zilizobaki. Kwa hiyo mtu yeyote anayeishi ulimwengu wa kiroho una nafasi kubwa kwa asilimia 99.9 zaidi ya asilimia za mwilini, na lazima apatikane mtu mwenye uwezo wa kuitafsiri zile za asilimia 99.9 na kuzileta katika asili, ili mtu wa asili aweze kuzipata zile ambazo ziko rohoni kwa asilimia karibia zote. Na huyo mtu niko hapa kwa ajili yako. Nikukaribishe katika mkesha mkubwa wa kinabii siku ya tarehe 31 ya mwezi huu. Huu mkesha utaanza saa 1 mpaka saa 6 za usiku na tutaishia saa 6 kwa sababu tarehe 1 tutamkia sherehe kubwa ya kula na kunywa na kufurahi kwa pamoja, ambapo tutakuwa tunaipokea sasa mwaka mpya tukifurahi. Lakini tarehe 31 nitawavusha mto Jordan, na utavuka mto Jordan kwa mkono wangu, na ndani ya mto Jordan utaacha laana, mateso na matatizo. Hautavuka na magonjwa. Ule usiku unaitwa usiku wa matokeo makubwa na usiku wa mambo makubwa. Usiku wa mambo makubwa na usiku wa matokeo makubwa. Hautavuka ule usiku ukiwa na magonjwa, hautavuka na roho ya kutokuolewa, hautavuka na roho ya kansa, hautavuka na ukimwi, hautavuka na pressure, hautavuka na roho ya madeni na roho ya kukosa uchumi na kadhalika. Na mimi nikukaribisha kokote ulipo, hata kama uko mikoani au nje ya Tanzania, panga kuja kuvuka pamoja nasi tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, ambayo mkesha utakuwa ni mkesha wa kuvuka mto Jordan. Tutalamba asali ya kinabii ili kwenda kuondoa maagano ya 2025 na kusababisha maisha yako kuwa matamu kama asali. Lakini Nitawasha nyota yako, ambapo utanijia na mishumaa mitatu, naenda kuachilia nyota yako mahali penye giza. Oh, darkness will never comprehend me again. Yani giza alita kutawala tena. You will never be comprehended by the darkness. Darkness will never comprehend your life again. So I just want to invite you. Nataka nikualike kwamba uweze kufika wewe na familia yako, na tutakuwa na wakati wa upendo ambako nitakuwa naachilia unabii kama maji ya mto Jordan. Nitakuwa naachilia uponyaji na ukombozi usio wa kawaida. Ni usiku wa maajabu, usiku wa mambo makubwa na usiku wa matokeo makubwa. Ninaona matokeo makubwa yaliyopangwa na Mungu mbele yako, na mambo makubwa yanakwenda kutokea 2025. Na nikwambie tu kwamba mimi ni shabiki namba moja wa timu yako na nakupenda. Heri ya mwaka 2025. Ujumbe wa mwaka 2025 nitautoa rasmi katika ule usiku wa matokeo makubwa na mambo makubwa. Ujumbe utakuja kwako, ujumbe wa kinabii, na itakuongoza kwa mwaka mzima. Usikose, tupo Ubungo Riverside, na tupigie simu kwa namba hizi ambazo unaziona ziko hapa kwenye screen. Piga simu sana kwa maelekezo, kwa usajili na kadhalika, na Mungu akubariki sana. Tarehe hii ya 25 tutakuwa na ibada kubwa kupokea uzao mpya na ibada kufunua vilivyofunikwa. Nitakuwa nafunua vilivyofunikwa, maana kama Kristo anavyozaliwa na nuru inafunuliwa. Na Simeon akapiga kelele akasema, sasa Bwana unaweza ukamruhusu mtumishi wako alale kwa amani. Ni huyo mtu alikuwa anaongelea wewe, kwa sababu huyu aliyezaliwa ni kwa ajili ya kuanguka kwa wingi na kuinuka kwa wingi. Yesu amezaliwa ili uinuke, utainuka na vile ambavyo vimekufa vitafunuliwa. Mungu akutende kwa mema. Siku ya Krismasi tutakuwa ni ibada saa 1 mpaka saa 6, na siku ile ya tarehe 1 sasa tutapita kwenye kitambaa cheupe ambako kila giza na kila kilicho kichafu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Utapita kwenye kitambaa cheupe na nitakupaka mafuta maalum ya kukusimika ndani ya mwaka 2025. Hiyo ni tarehe 1. Tutakula na kunywa na kufurahi kwa pamoja na kutoa mkono wa ushirika kwa wale wasio nacho. Mungu akutende kwa mema. Endelea tu kufuatilia Eagles TV, na pia vile vile Mungu akubariki na uendelee kutazama The Sniper One TV, na utupate YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Eagles Television. Na Mungu akutende kwa mema na Mungu akubariki. I'm the fan of your destiny, na kupenda na kuombea na kutamani. I love you.